Baraka ni neema ya Mungu, ni msaada wa Mungu, ni ulinzi wa Mungu, ni nguvu ya Mungu ambaye ni kimbilio na tegemeo la kweli. Na huyu Mungu ambaye ndiye kimbilio na tegemeo anawafundisha makuhani wake wawabariki watu kwa kutumia jina lake. Anawaagiza kwamba watakapowabariki watu wawaambie sala yenye mambo matatu: Bwana akubariki na kukulinda. Tunahitaji baraka, tunahitaji ulinzi katika maisha, lakini baraka na ulinzi wetu tuvitafute kwa Mungu ambaye hadanganyi, ambaye hahadai, ambaye hababaishi. Jambo la pili, Bwana akuelekeze uso wake na kukubariki. Unajua, unapomkasirikia mtu, hata kumtazama hutaki kumtazama, ikiwezekana unamgeuzia kisogo, mwambie kwangu mimi we hupo. Na kama Mungu akichukizwa nawe akakugeuzia kisogo, wewe ni nani? Utaacha kuwepo. Ndio maana Musa na Haruni wanaagizwa wawaombee watu, Mungu awape kibali. Unapomwonyesha mtu uso wako, hasa uso wa furaha, uso wa amani, uso wa kutabasamu, uso wa kukaribisha, unamwonyesha kwamba unamkubali. Na jinsi sisi wanadamu tunavyokabiliana na kukubaliana, ndivyo hivyo Mungu naye anavyotupokea na kutupa kibali chake. Alafu sala ya tatu ya hiyo baraka, Bwana akuelekeze uso wake na kukujalia amani. Amani ni hitaji la msingi. Tunahitaji amani katika maisha yetu binafsi. Lakini unaweza ukawa na mpasuko ndani ya nafsi yako, hata ukashindwa kujikubali wewe mwenyewe, ukashindwa kujistahi, ukashindwa kujivumilia, ukachoka na nafsi yako. Lakini sio hiyo tu, unaweza ukakosa amani na wenzako. Na kwa namna ya pekee tunahitaji amani ndani ya familia zetu, ambalo ni kanisa la nyumbani. Kwa hiyo tunapoombewa amani, tunaombewa mahusiano yaliyotengemaa kati ya mtu na nafsi yake, kati ya mtu na familia yake, kati ya mtu na jirani zake, kati ya mtu na waamini wengine, kati ya mtu na wanadamu wote jumla. Wote tunahitaji Kupokeana kwa amani. Na nirudie tena kusema, amani ya kweli ni mahusiano yaliyotengemaa kati ya mtu na nafsi yake, mtu na jirani yake, mtu na mazingira yake, na mtu na Mungu wake. Tujitahidi sana kupalilia amani katika nyanja hizo nne. Tukiwa na amani ya namna hiyo, tuna afya, tuna tija, tuna utulivu, tuna usitawi. Lakini sisi ni wanadamu wenye mapungufu wa dhambi, na Mungu hakati tamaa kutokana na dhambi yetu. Mungu yuko tayari kutusamehe na kutufanya turudie kuwa na amani naye.